Utotoni, usipotembea utabebwa mgongoni. Tufafa champion boy, nite Mbwana Samatta.
Karibu sana popote pale ulipo kwenye The Avenue maufani kwetu TBC1. Karibu sana studios, naitwa Anganile Thompson. Leo mgeni wetu ni one of the biggest producers ambao 2016 yote yeye ndio alirun, alidrop hits baada ya hits, alifanya nyimbo kubwa sana ambazo zili hit. Lakini leo tuongea naye safari yake Dar es Salaam ni kama miaka 7 hivi kwa Dar es Salaam tukia Songea, na atuambia katikati hapo mambo mengi ambayo aliongelewa kuhusu yeye na msanii fulani waligombana, kufanya kazi pamoja, kugombana na sasa fanya nini. Nini kajifunza kama kijana, kama mjasiriamali, lakini kama producer. So The Avenue tunaanza hivi, karibu sana. Come through.
Hey! Maisha na muziki, acha maneno, weka muziki. Ukiwa sub, kiwa hap, kiwa juu, kiwa chini, piga muziki. Safari na muziki, acha maneno.
Broadcasting Africa nzima, Tanzania yote hapa. Karibu sana, tupo TBC1 Dar es Salaam Tanzania, studio zetu The Avenue. Naitwa Anganile Thompson. Leo niko na mtu ambaye nasema ana magic hands, mikono ya ajabu, ambaye kwa mwaka wote 2016 kama vile Kairani ile 2016 katoa producer mkubwa sana ambao alimiliki mwaka mzima, na sasa hivi 2017 tuongea naye. Leo tuko na Mr. TTouch. Kaka, karibu sana.
Inakuwaje? Asante sana.
Uniambia kwamba ulikuwa studio umekesha.
Yeah.
Ulikuwa unafanya shughuli gani?
Ah, nilikuwa na mambo yangu tu mwenyewe binafsi.
Mambo gani? Au si producer, mambo yako ni kwamba unafanya ngoma au nawe unaimba siku hizi?
Yeah. Hamna. Kuna vitu vyangu sometime huwaga nakuwa internet, naweza nikakesha internet tu kuangalia vitu vipya nini. Vitu kama hivyo.
Au sio?
Mm.
2016 uliimiliki music, lakini pia mtu akisema kwamba sound ya TTouch, sauti yako ni tofauti gani na producer wote wengine Tanzania hii au Afrika nzima?
Sawa sawa. By the way, producer unapokuwa una produce unakuwa wewe tu. Hata kama unafanana na mtu fulani, kwa sababu kila producer ana sound yake. Hata kama unamwiga fulani. Kwa hiyo utofauti lazima utakuwa nao. Tuseme kitu kikubwa ni heavy sound. Kwa yaani watu wengi wanashangaa tu sound yangu jinsi ilivyokuwa mzito, wengine wananifananisha na majani, lakini
Yeah.
so tu kunifananisha na majani, mwenyewe pia nina kitu cha ziada. Sijui umenielewa. Ndio maana nimechanganya ujuzi mwingi, nimesikiza maproducer wengi, nikajua kuwachambua, then nikajua mi naweza nikafanya nini ili nipende.
Kwa hiyo umeshawasoma producer wengine wote ukaona uingilie hivi.
Yeah.
Kwa mtu mmoja alikuwa tunaongea naye akaniambia kwamba wewe uko responsible wa kumweka Darassa juu. Kwa Darassa kafanya muziki kwa muda mrefu sana ambao sisi tunamjua, lakini wewe nyimbo yako ambayo ulifanya naye nyimbo kama vile yani ndio kika blow up kinoma, kwamba wao mikono yako magic hands.
Sawa sawa. Sawa sawa. Imekuwa public. Ah, okay.
Kitu gani ambacho ulifanya cha muhimu sana kwenye nyimbo ile ikafanya ikawa kuwa hit kubwa sana?
Ah, by the way ni ubunifu tu. Kwa sababu unajua wasanii wengi wa hip hop wanaiendekeza sana hip hop jinsi ilivyo. Hip hop ni yani hip hop cha kwanza ni misingi.
Kivipi?
Unapokuwa katika misingi haina maana hata kama unabadilisha instrument kwamba wewe haupo katika misingi ya hip hop. Sijui umenielewa? Unaweza ukawa haufanyi hip hop lakini ukawa una misingi ya hip hop. Tayari wewe ni mwana hip hop.
Yaani misingi yake ile kwamba iko hardcore au nini?
Afu yani hiyo katika hip hop hiyo haipo. Sijui umenielewa? Kwa sababu gani? Mziki wa hip hop Marekani ni biashara. Sijui umeona wasanii wa hip hop wa Marekani jinsi walivyo.
Yeah.
Huwezi kumkuta mtu ni msela msela. Yaani hata kama msela unamwona yupo kibiashara ya.
Lakini msela kibiashara ya. Ibiti ilikuwaje mpaka ikamfikia kwake? Ulitengeneza kwa ajili yake yeye au ni kwamba wewe alikuta studio, ilikuwaje?
By the way, mimi sijawahi kutengeneza hit ya msanii ambaye anakuja kutoa idea studio. Mi hits zangu zote huwaga naanza kutengeneza mwenyewe beat.
Wewe mwenyewe kwanza.
Kwa hiyo msanii yoyote akija kwangu mimi lazima afuate misingi yangu.
Na una principles zako mwenyewe za kazi.
Kwa sababu pia mi nina hisia zangu. Yaani napo produce naangalia huyu msanii katoa nyimbo gani na anatakiwa kuwa na mwendelezo upi. Ndio maana unaona msanii yoyote mimi nikifanya naye kazi lazima nitengeneze kimisingi na lazima awe mkubwa. Kwa sababu namjenga kimisingi. Kwa sababu unajua wasanii sometimes wanakuwa na stress. Anapotoa nyimbo either ikawa imehit sana au either ikawa ile nyimbo haijahit.
Na lazima wasumbue.
Lazima imsumbue. Kwa hiyo upande wote hiyo huwaga ni stress.
Stress gani labda?
Yaani Nyimbo ikihiti sana anafikiria ni nyimbo gani tena atatoa itakamata ili kuweza kumaintain.
Ili kuweza kumweka level yao.
Afu isipohiti anafikiria je, nitakachotoa kitabuma tena au kitahiti. Sijui umenielewa hicho kitu.
Wewe ndio upo jikoni.
Kwa hiyo lazima ucheze na yeah.
Nyimbo gani, issue gani inafanya nyimbo i hit au is hit?
Sometimes inatokeaga tu nyimbo inaweza ikawa kali na isihiti.
Kabisa.
Yeah. Inaweza ikawa kali na isihiti. Na nyimbo inaweza ikawa kawaida lakini ikahiti.
Kwa hiyo ni wenyewe tu wananchi jinsi watavyopokea.
Yeah.
Hey! Maisha na muziki, acha maneno, weka muziki. Ukiwa sub, kiwa hap, kiwa juu, kiwa chini, piga muziki. Safari na muziki, acha maneno, weka muziki.
Kwa watu ambao labda hawamjui, huu ni TTouch, japo wewe kwa sababu upo nyuma sana ya kwenye mashine watu wengi wapo hawakujui.
Yeah.
Wewe ni producer mkubwa sana.
Yeah.
Watu wanaweza kahisi labda ulikuja tu ghafla uka hit. Wewe ulianza lini labda kwa kazi ya production na kitu gani ambacho kilifanya kutoke mpaka watu kujue?
Mimi production imeanza muda mrefu.
Wala hiyo ya kwako hiyo kwanza, eh?
Sasa production imeanza muda mrefu sana sana. Kama mwaka 2006 hivi.
Do, long time eh? Kudaleki.
Kipindi hicho chote mimi nilikuwa mkoani. Mimi nimekuja kuja Dar ni 2000 na Songea.
Mkoa gani?
Nimekuja Dar ni 2010 mwishoni ndo nimekuja Dar.
Kwa kama miaka 7 fulani hivi. Okay.
Yeah.
Na ulikuja hapa kwenye hiyo tokea Songea unafanya production.
Nafanya production. Nilikuja hapa kwa ajili ya kujitanua kimawazo na kujifunza vitu vingine vigeni. Unajua unapokuwa mkoani tofauti na unapokuwa hapo, kwa sababu hapa industry ndo ipo.
Yeah.
Sijui umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo kuna challenge nyingi, kuna producers wengi, kwa hiyo lazima uingie katikati ya mchezo, yaani usome mchezo na wewe uanze kuucheza. Sijui umenielewa? Maproducer wa mkoani wanaoshika ni wachache sana.
Yeah.
Na ukifuatilia historia yake lazima atakuwa amekuja huko ametembelea ni yeah.
Ametembea fulani akaenda kule. Unajua kuna majina ambayo watu ukiyaongea lazima uongee jina lingine. Kwa mfano, ukisema Jay-Z utasema Demon Dash, kufanya kazi pamoja, ukisema kwamba AY lazima utaje FA na GK.
Yeah.
Wewe TTouch mtu asema lazima atende jina la Ney.
Sawa sawa.
Wewe hiyo unachukuliaje?
Naichukulia tu ni kama history ambayo ilikuwepo, sijui umenielewa, na itaendelea kuwepo kwa sababu history huwa haifutiki siku zote, sijui umenielewa.
Yeah. Kweli kweli kweli. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo njia ya kwanza ilikuwa ni hivyo,
Yeye ndio alikutoa mkoani au yeye alikukuta Dar es Salaam tayari?
no, tumekutana hapa hapa, ila tulishawahi kukutana mkoani.
Ah, okay.
Alikuja kwenye show, akaja kwenye studio ambayo mimi nafanya kazi, alinikuta, nadhani alikuja na Hakim 5, then wao wakaondoka wakarudi Dar baada ya kumaliza show.
Okay. Lakini alishaona uwezo wako.
Alishaona uwezo wangu, ila hatukuongea chochote kuhusiana na kwamba sijui natakiwa kuja Dar sijui nini. Yaani mwenyewe kwa time yangu nilikuja, afu tukaja tukakutana tena Dar, ndio tukaanza kufanya kazi. Yeah.
Na mtu akisema kwamba yeye kwa nafasi kubwa Ney wa Mitego amekuwa kama vile kakutoa wewe kama producer, ni sawa au ni sio sawa?
Ni sawa, ni sawa, ni sawa kwa sababu si nilikuwa nafanya naye kazi na kazi zilikuwa zinasikika, ni sawa.
Yeah. Yeah. Kupitia yeye.
Yeah.
Sasa hivi umekuwa mjasiriamali ambao umekuwa na studio yako, si ndio mwenyewe?
Yeah. Yeah.
Nini kukutoa kule? Kwa watu ambao TBC labda ushakuongea before, lakini TBC ndio first time unaongea, uwaambie tu kidogo tu.
By the way, sipendai kuongelea mambo kwa sababu hivi ni vitu ambavyo yani haviishi, vinakuwa, sijui umeelewa hicho kitu.
Yeah. Naelewa. Yeah.
Kwa hiyo kadri ninavyozidi kuviongea kwenye media ndio vinazidi kukua.
Ndio vinazidi kukua. Yeah. Lakini unajua kwa sababu gani? Mimi naamini kwa sababu wewe sasa hivi ni mjasiriamali na tokea umekuja Dar es Salaam mengi umejifunza kama producer.
Yeah. Yeah, yeah.
Na watu ambao sasa hivi kuangalia ni producer pia wadogo ambao wangependa pia kufikia wewe.
Yeah.
Nadhani labda kupitia wewe kuongea inaweza pia kusaidia wao kujua kwamba game iko hivi na vile.
Amna cha msingi wanachotakiwa ni kujali nini unakifanya, kwa sababu unapotoa biti moja kwa msanii umempa zawadi kubwa sana, kwa sababu biti ndio inafanya nyimbo ihiti.
Yeah. Yeah.
Kama biti ni mbaya, nyimbo haiwezi kuhiti.
Kweli, kweli.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo ile biti tu ile thamani yake ni kubwa sana. Sema producers wadogo wanapotaka kutoka wanatumia nguvu kubwa kwa convince wasanii wakubwa kuwapa biti bure nini ili watoke.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku unajua sisi mziki tunaanza kuufanya for love.
Yeah.
Sijui unanielewa? Unapoufanya for love Mnafanya kazi, then baadaye kazi zikishakuja kulipa, haitakiwi ufanye tena for love.
Inakuwa tena ni biashara tena.
Yaani inatakiwa kuwa ni biashara, kwa sababu tayari kuna mmoja wenu anafaidika kutokana na hicho kitu ambacho mmekifanya. Lakini kama utafanya for love tu kila siku, wakati baba yako anakupigia simu anataka hela, mama yako anakupigia simu anataka hela, wadogo zako wanakuomba ada na jina lako analisikia, ukisema huna hela ni aibu.
Na jina lako nalisikia. True, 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 true.
Kwa hiyo lazima uwe makini.
Yeah.
Sijui umenielewa?
True, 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 true.
Ndo kitu ambacho mi huwa sikubaliani nacho. Kwa mfano mi Darassa sasa hivi nikimwambia naomba milioni 2 akaninyima, sijui umenielewa? Au nikimwambia bwana kurekodi milioni 5, nipe milioni 5 akaninyima, sio mwanangu, kwa sababu mi najua anafanya show nyingi, anapata hela nyingi, hawezi kushindwa kunilipa mimi milioni 5.
Yeah.
Lakini kama ataamua kunikazia, ina maana sio mwanangu.
Yeah, true.
Sijui umenielewa hicho kitu.
True, true, true.
Ila mwanzo nilikuwa nafanya for love kwa sababu ilitakiwa tufike wote. Sijui umenielewa.
Kweli, kweli.
Inapofika time biashara inalipa, lazima tuangaliane wote pande mbili, kwa sababu mi na studio ambayo kila siku inakula umeme, inakula vitu kibao, natakiwa niwe nanunua vifaa vipya, sijui umenielewa.
Yeah.
Sasa je, naendelea vipi kwa kutegemea hela ya underground ambayo atakuja kunilipa mimi 200,000 nimrekodi, na bado inatakiwa nilipe kodi ya nyumba nilipo nini?
Yeah.
Haiwezekani. Kwa hiyo lazima mtu muangalie kwa jicho lingine, lakini hapo ndo watu wengi wanapokuja kushindwana. Sijui umenielewa.
Baada ya mtonyo kushaingia kuna tatizo.
Alafu maproducer wengi mbona huwaga ni wapole? Maproducer wengi wanafanya kazi for love sana. Kwa mfano mimi nimefanya sana kazi for love nyingi, yani
Ambazo zimetoka lakini wewe haikulipa.
sija benefit, lakini imenipa kitu fulani, lakini haitaki, kwa sababu wewe ukisema kwamba sasa hivi nataka nikutangaze TTouch, unanitangazaje tena?
Kweli, kweli.
Yaani unataka ni unitangaze vipi wakati mimi sasa hizi natakiwa ni mtu wa kufanya biashara?
Kati ya jina limeshakuwa. Unajua nilishia kuongea na MJ kipindi cha nyuma, akaniambia kama vile aitabiri kwamba tokea kwamba producers wengi sana mpaka sasa hivi japo muziki umekuwa mkubwa, wengi hawaoni mafanikio ya muziki huu.
Yeah.
Kweli. Na yeye mwenyewe kuna wakati mpaka akaacha kufanya music production. Wewe sasa hivi kwa mfano kwenye biashara unaweka urafiki mbele au biashara mbele kwanza?
No, si huwezi kuweka urafiki mbele. Ndio maana mimi na mameneja wangu, kabla kuongea na mimi, nitaongea na mameneja wangu na ukubaliane na misingi yangu, kwa sababu tayari mimi kama hao kina Darassa ndio washikaji zangu, tunafanya nao kazi, lakini tunaenda nao sawa.
Yeah. Lakini unaenda nao pia kibiashara zaidi.
Sijui umenielewa.
Yeah.
Na mtu yoyote ambaye anahitaji kufanya kazi na mimi lazima ajue situation yangu nilikotoka.
Yeah.
Niligombana na mtu fulani labda kwa sababu gani. Sijui umenielewa.
Yeah.
Lazima ajue situation yangu. Nashukuru hicho kitu kuonyesha msimamo pia kimenisaidia.
Sana.
Sijui umenielewa hicho kitu.
Yeah.
Kwa sababu nisingeonyesha action, ningetumika tu kama maproducer wengine walivyotumika. Kwani wewe uliwaona maproducer wangapi?
Wengi.
Pasua anga, tunasemaga chambua kama karanga. Hey! Maisha na muziki, acha maneno, weka muziki. Ukiwa sub, kiwa hap, kiwa
Wewe kwenye kizazi chenu cha maproducer sasa hivi, nafikiri ndio ambao mmeweza kubadilisha game mpaka nyie maproducer mkawa mamilionea kama wanamuziki?
Inategemea, inaweza ikawezekana au isiwezekane kutokana na misimamo yetu sisi wenyewe.
Maana si nyinyi wenyewe pia producer hamna kama kwa moja fulani.
Hatuwezi kuwa na umoja, sijui umenielewa?
Yeah.
Kwa sababu gani? Kila mtu ana piki tofauti. Kwa mfano mimi leo nikisema bwana yetu tuna rekodi milioni 1, kuna watu nitawaumiza kwa sababu tayari mimi na hit song nyingi, sijui umenielewa?
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa wale waliokuwa chini yangu hawawezi kurekodi milioni 1, yeye atarekodi kutokana na piki yake yeye, sijui umenielewa?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hatuwezi kuwa the same level. Kinachoenda kutokea ni kwamba kila mtu atafuata maamuzi yake. Pale kila mtu anapofuata maamuzi yake ndipo tunapotenganisha ile connection yetu ya kwamba tunatakiwa kufanya hivi na hivi na hivi ili tupate maslahi fulani. Sijui umenielewa hicho kitu.
Yeah.
Kwa hiyo hatuwezi kuwa sawa. Kinachotakiwa ni serikali kuingilia kati, kila mtu apate kutokana na kazi ambayo anaifanya.
Kwa nini kuna sheria ambazo zinawalinda jinsi gani ya kufanya muziki na wanasanii?
Hamna hatimiliki Tanzania.
Ati hatimiliki zipo COSOTA.
Hatimiliki haizingatiwi. Haizingatiwi.
Kwani wewe kweli?
Haizingatiwi. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Kwani ukimpatia msanii beat na kwenye kwake au kwako wewe?
Beats ni yangu mimi. Sijui umenielewa hicho kitu. Lakini ni msanii gani wa Tanzania Unaweza ukamchukulia biti yake ambayo imeshaiti ukampa mtu mwingine akakuelewa. Mtaji.
Ah, lakini alifanya hivyo Majani kipindi cha nyuma nakumbuka.
Alifanya Majani wangapi?
Na sheria iko upande wake.
Kama hujasikia mzozo, wengi hawajui hatimiliki.
Na kwa kidogo. Yeah.
Sijui umeelewa. Au mtu ukarekodi wasanii wawili katika biti moja na nyimbo zote zikatoka. Ni nini? Hata media yenyewe itakuongelea vibaya. Kawapa biti mbili, biti moja wasanii wawili, media yenyewe unakuta inakuongelea wewe vibaya, wakati ile ni haki yako wewe.
Tumeelewa watu wote ile ile. Miko gani TTouch ulionayo kwenye kazi ambayo sheria fulani ambazo wewe misingi hii mtu asipofuata nyie hamwezi kufanya naye kazi, misingi gani?
Mimi kama una nidhamu siwezi kufanya kazi na wewe, kwa sababu mimi ni mtu ambaye sikurupuki katika ufanyaji wa kazi. Unaweza tukafanya kazi, lakini mi kitu kikubwa nachoumizia kichwa sana ni mixing. Sijui umenielewa.
Ah, okay.
Mixing huwaga naumiza kichwa sana. Yaani mpaka nikifikia situation ya kufanya mixing, yaani mpaka kichwa changu kinaniuma kwa sababu sipendagi kuharibu. Yaani natumia muda kufanya mixing.
Yeah.
Sasa mwingine anaweza kaona kama namchelewesha, lakini ni katika kutengeneza kazi yake iwe bora. Unajua kuna kazi ambayo unaweza ukatengeneza hata siku moja au siku mbili, siku tatu, lakini simpeleke mtu kokote kwa sababu ya ufanyaji kazi ambao ulifanya labda ulikuwa chini ya kiwango.
Yeah.
Sijui umenielewa hicho kitu. Lakini mtu mwingine unaweza kumfanyia kazi hata wiki mbili ukashughulika nayo, lakini ikaja kumpa mafanikio makubwa. Kwa sababu gani? Ya uvumilivu. Unajua hicho kitu.
TTouch, tumeona kwamba sasa hivi kidogo game imekuwa biashara kubwa sana.
Yeah. Yeah.
Na nyie kidogo maproducer mko kama vile macho nyuma fulani.
Yeah.
Lakini kwenye kubadilisha game hii hapa, unaona hisi nini kifanyike?
Kitu kikubwa kinachotakiwa ni hatimiliki ifanye kazi yake
Hatimiliki, baki tumeona hatimiliki kwa wasanii imekuwa kidogo imetiwa mkazo.
kidogo, sio kivile, kwa sababu unajua tunao waliosoma producer tu, hata wasanii wenyewe kuna watu bado hawafuatilii hivyo vitu kiundani, yaani ni wengi, kwa sababu kuna mtu mwingine msanii lakini unakuta hata COSOTA haijui, wapo bado hawafuatilii.
Lakini hatimiliki pia kwa maproducers.
Kwa hiyo kinachotakiwa ni kuiendesha hii game katika njia ya hatimiliki, ndipo kila kitu kitakuwa sawa, kwa sababu mi beats zangu zishasainiwa mpaka kwenye kampuni kubwa, lakini sijawahi kuchekiwa wala msanii yeyote kunicheki kwamba bwana, hii beat yako sijawahi kusaini mkataba wowote.
Yeah. Yeah. Biti zako yani ambazo umetengeneza. Yeah.
Kwa hiyo kampuni pia nazo inatakiwa ziwe makini.
Yeah.
Sijui umeelewa hicho kitu. Sababu huwezi kusajili nyimbo ya msanii iwe ringtone au nini wakati producer hujamuhusisha.
Bila kumhusisha.
Kama wewe kweli kampuni yako iko makini, huyo msanii anaweza kujitengenezea beat. Na pale kwenye nani, bahati mbaya yenyewe hawaweki akapela. Huwezi kusikia akapela, utasikia beat.
Eh, kweli. Lazima aanze beat ya msanii ya producer kwanza ni msanii achana.
Utasikia beat.
Yeah.
Sasa kwa ajili gani? Kama kweli ni kampuni na inaelewa, ndio utakapogundua kwamba hatimiliki iko nyuma sana.
Yeah.
Lazima kampuni imcheki producer kwanza, aliye create hii kitu ni nani. Au unaweza kukuta pale, kwa sababu mkataba lazima uwe na sehemu ya producer, lakini anaenda msanii ana sign peke yake na producer acheki, wala hauliziwi producer yuko wapi, wakati kuna asilimia za producer pale, aliye produce nani, mpaka mwenye idea. Yaani pale ni vitu vingi vinaorodheshwa.
Kwa mwaka 2016 nyimbo ambayo umefanya Darassa ya muziki imekulipa wewe kama producer?
Mimi nililipwa kama producer.
Umeridhika kwamba yani wewe mpaka sasa hivi mafanikio ya nyimbo umeyaona wewe?
By the way, yani Darassa siwezi kumzungumzia vibaya kiukweli.
Yeah.
Yaani siwezi kumzungumzia vibaya hata kidogo, kwa sababu ni msanii ambaye sio tu about kunilipa, alishakuwa brother, lakini napokuwa na shida zangu, napokuwa na shida zangu asiti kunisaidia.
Ah, way before.
Sijui umeelewa, shida ndo kama hizo za hela.
Eh.
Naweza
Shida kubwa ya pesa. Eh.
nikamuomba hela ananitumia wala hana longolongo.
Hivi kitu gani ulichomwambia Darassa kiasi kwamba maana Darassa kafanya muziki kwa muda mrefu mpaka kaja kwenye mikono yako ndio sasa hivi ka mega superstar ambao sisi tunamjua.
Yeah.
Kitu gani ambacho ulimbadilisha Darassa? Kitu gani ulichomwambia labda?
Na hisi kitu kikubwa pia kilichombadilisha ni beat tu. Kwa sababu ukisikiliza beat zake za before na sasa hivi zina utofauti.
Kwa hiyo na yeye lazima abadilike pia. Unajua Darassa ni msanii ambaye alikuwa anaimba maneno mengine. Darassa ni mtu ambaye ana mistari mingi sana.
Mm.
Sijui umeelewa, yani ana madini mengi sana, anaweza kukuimbia mistari ya ajabu mpaka mwenyewe ukashangaa huyu haya maneno kayatoa wapi.
Madini kibao. Eh.
Sijui umeelewa hicho kitu.
Eh, man.
Lakini na sijawahi kumuona akisoma vitabu, sijawahi kumuona akifanya. Lakini ni mtu tu ambaye akabarikiwa hicho kipaji.
Yeah.
Sijui umeelewa hicho kitu. Lakini tunapokuja kwenye muziki wa Tanzania hawataki maneno mengi.
Ah, okay.
Wanataka maneno machache yenye point tu kwamba nyimbo yako inazungumzia nini basi.
Somo hilo kwa wasanii eh. Okay.
Na uwe na vionjo vyao ambavyo wenyewe vitawafanya na wenyewe waimbe, kwa sababu usiimbe mziki kama unamkomoa mtu.
Tumalize. Eh.
Yaani usiimbe mziki mpaka ausigera anaosha vyombo anashindwa kuuimba mziki wako, kwa sababu yani mziki ni wa watu wote, so usiimbe kitu mpaka mtu anashindwa kukiimba, wewe unaimba njia za juu sijui nini nini nini.
Inabidi aufikie. Yeah. Yeah.
Sasa Ausgera amekaa anaosha vyombo, ni vipi ataiclaim nyimbo yako wewe?
Ah, yeah. Kwa hiyo siri kubwa ni nyimbo iwe simple, mtu iwe simple kuielewa.
Sijui umeelewa hicho kitu. Nyimbo iwe simple, mtu awe simple kuelewa na yeye aimbe. Unajua Mtanzania anachotaka cha kwanza, nyimbo yeye mwenyewe aweze kuiimba, ndo anaweza kaweka hata kwenye simu yake.
Mm.
Sijui umeelewa hicho kitu.
Ah, okay. Ndio.
Ila nyimbo ambayo yeye hawezi kuiimba, hawezi kudili nayo,
Ah, kuna mtu ashaye kuja akasema bwana TTouch nipatie beat kama Darassa mimi nitoke.
inawezekana vipi? Kuna wengi wanakuja hivyo, lakini mimi huwaga nakatalia. Ndio maana ukisikiza mimi sitengenezi the same beat.
Eh.
Natengeneza vitu tofauti tofauti.
Kwa hiyo kuna watu ambao wanataka mule mule bwana upepo wa Darassa yenyewe kule kule aende.
Wapo wasanii wa hivyo, lakini sio kwamba ni wote ambao wanafanya.
Eh. Kama nani?
Yaani kuna mtu, yaani kuna wasanii ambao akisikiliza nyimbo fulani na yeye anataka atengeneze beat ile ile.
Eh. Aende mule mule.
Yaani yeye ni mtu wa kusafia upepo. Lazima utengeneze ubunifu wako, njia yako.
Lakini akija na hela yake. Akija na hela yake, hela ya
Mimi siangalii hela mzee. Siangalii hela kwa sababu gani?
Mm.
Hela yako wewe inaweza kanitengenezea mimi mazingira mabaya ya kazi zinazokuja.
Ah, true.
Yaani naweza nikakosa milioni 10 kwa ajili ya 300,000 yako wewe.
Sure.
Sijui umeelewa, siwezi kufanya hivyo.
Na muziki, acha maneno, weka muziki. Ukiwa south, kiwa hap, kiwa juu, kiwa chini, piga muziki. Safari na muziki, acha maneno, weka muziki.
Kwanza Songea ndio nyumbani.
Yeah.
Sasa hivi umeshakuwa kigame kama hivi. Mziki wa nyumbani Songea unawakuzaje wa muziki wa kule? Maana lazima wakuze wa nyumbani kwanza. Unajua maana sisi kweli TTouch anatuwakilisha kule. Mm.
Yaani hicho ndio kitu ambacho huwa nakiwaza sana sasa hivi.
Yeah.
Lakini sikurupuki kwa sababu unajua mtu aliyekuwa yeye Songea hawezi jua situation iliyokuwa huko.
Yeah.
Sijui umeelewa hicho kitu.
Lakini wengi wanakucheki.
Kwa hiyo anaona kwa hili gani asifanye hivi, asifanye hivi, asifanye.
Yeah.
Sio kwamba sina malengo.
Yeah.
Nina malengo, lakini napoamua kufanya jambo natakiwa liende moja kwa moja. Sio nifanye jambo alafu kisha na kesho kutwa limekufa, watakuja kuniona snitch.
Kweli.
Sijui umeelewa hicho kitu. Kwa hiyo sio jambo la kukurupuka.
Kweli.
Naposema kwamba naamua sasa hivi kusaidia vipaji vya nyumbani, sijui umeelewa hicho kitu.
Yeah.
Natakiwa kweli mtu atoke, aonekane, awe msanii mkubwa.
Awe msanii mkubwa. Yeah.
Sio amemchukua, amefika kule sasa hivi hamna chochote kinachoendelea, sijui nini.
Yeah.
Umeelewa hicho kitu? Itakuwa ni dalili ya kwanza kuchukuliana poa. Umeelewa hicho kitu? Na mwisho wa siku atakuja kuona sasa kwa hili gani? Bora tu angemwacha, angetoka kwa njia zake. Sijui umeelewa hicho kitu. Lakini nina nia kubwa sana ya kusaidia Songea. Ndio maana mpaka navaa kacha za Songea nini ya.
Naona hapo Songea muhimu sana. Okay, labda kwa swali letu la mwisho, acha sio swali, ningependa uongee na producer mchanga ambaye najua wengi hawajafanikiwa kivile kwenye masuala ya kipesa tofauti na wasanii. Labda unaambia nini? Unaweza kuongea pale ukaongea naye. Fast fast tumalize.
Cha msingi kikubwa kama nilivyosema, game haina mwenyewe. Ila angalia, ukitaka kufanikiwa fanya mziki for love kwanza. Lakini kama mtu ambaye unamfanyia mziki kashaingiza kitu kutokana na mziki wako, usikubali kufanya mziki tena for love. Fanya biashara, kwa sababu ukishakuwa na jina, ndugu zako watakuangalia, mama yako atakuangalia, wadogo zako watakuangalia, wewe ndio unakuwa kioo.
Ah, true. Yeah.
Ukionekana wewe maskini, unadharaulika mara mbili ya ulivyokuwa unadharaulika. Hicho ndio kikubwa ambacho naweza kukiongea. Cha msingi ni kuwa makini. Fanya kazi for love. Lakini ukiona kazi unayofanya inaingiza, usikubali kufanya tena kazi for love.
Ukiona huyo mtu akubali kukulipa wewe, ujue huyo sio mtu mzuri kwako.
Right.
Ndio hicho nachoweza kusema.
Cut. Shukrani sana bwana kuja.
Asante sana.
Peace. Na leo ni kwamba sababu kubwa ya kuishi maisha yenye huzuni, chuki na wivu ni kama ukilinganisha maisha yako na maisha ya mtu mwingine. Kila mtu maisha yake ni tofauti. Kwa hiyo usikompare maisha yako na mtu mwingine. Ishi maisha yako kama wewe.
So I was like telling them, and you know, watch both ways they cross the road, and you never do. And in this room here, you got in here? This is the like now. What do you mean? Just, I would say if I put the lights down right here, they'll be able. Is this a room with kids in it? Okay, thank you. Okay, thank you very much. You ready, Chef? I don't know if you're ready. You ready? All right, what you got?
I feel so blessed man kwamba wewe umechukua muda wako kuangalia The Avenue leo hii hapa kila Jumamosi, lakini kama uko Instagram pia unaweza kunifuata @anganile, lakini pia kama pia uko Facebook na Twitter same same name. So mpaka next time yo, kama muna iko mwishoni kipindi, YouTube tupo at The Avenue Mawazo Huru, unaangalia vipindi vyote vya nyuma. Peace and love, kuwa na amani sana, amani na upendo. Mao
Na muziki, acha maneno, weka muziki. Ukiwa sub, kiwa hap, kiwa juu, kiwa chini, piga muziki. Safari na muziki, acha.
alikuwa oh, fuck.
Mwenyewe nimesahau.
Oya, wewe unakaa tunaangalia hapa
Alikuwa anazungumzia kwenye mabiti,
okay, kwenye feelings eh? Okay.
Ah.
Nani?
yaani biti ni haki ya nani?
Okay, sawa. Unarekodi eh?